Singida Black Stars. Lakini kitendo cha kufungua kesi ya Damaro ambaye na Young Africans ambaye yupo kwa mkopo, mwanasheria anatafuta kiki, mwanasheria anataka kutrendi, hai make sense. Yanga wamemchukua mchezaji kwa mkopo, mchezaji akiwa kwa mkopo sio mali yako, lakini mnakubaliana kimaslahi au mnamuendo mchezaji wakati anaitumikia timu yenu, si ndio? Lakini na waandishi wa habari wote Tanzania, hii nalisema very clear, wengi mnafanya mambo ya ovyo kabisa, ovyo kabisa. Mnafahamu kabisa kwamba Ima Mkeyeke, Damaro, si ndio, na Atubada walitangazwa tarehe 25 kwamba wao ni raia wa Tanzania, lakini mnafuata engo moja tu kumfuata mwanasheria. Hivi uhamiaji mjawaona? Naulizeni swali hapa, uhamiaji mmewaona mjawaona? Wai mnashindwa kwenda kuwafuata? Tunaomba tujue taratibu, mtu kuwa raia wa Tanzania anapaswa kuwa na sifa gani? Mmekaa tu mnachomesha watu, haiwezekani. Mnamtrendisha mwanasheria kihuni. Huo ndio ukweli.
Wewe majibu unayo kutoka kwa mwanasheria?
Ndio maana nikasema mimi sijawahi kukutana na mwanasheria, na nyie mwanasheria mnamfuata Karume kila siku. Mwanasheria wewe msimuhoji mwanasheria sawa. Huyu mchezaji ni mali ya Singida, alipata uraia wakati huko Singida, si ndio? Je, Singida kwa nini hujawafungulia kesi? Na kwa nini umefungua kesi ya Damaro peke yake na sina Mkeyeke na sina Atubada? Mmeenda uhamiaji, wanasemaje? Tuache mambo ya kihuni, watu mnaithibati, fanyeni kazi. Mimi nawaambia very clear, simuogopi mtu hapa. Hamtaki zimeni kamera, tembeni. Huo ndio uhalisia. Yes, haiwezekani. Tuna kazi kutendesha. Na nyie waandishi mmesababisha Simba nakosa ubingwa. Kwa sababu yes, nisikilize.
Sisi tunacheza
Wanahabari wengi mnapenda kutumiwa kwenye mambo ya ovyo, kwa sababu leo mtu anakuagiza kamhoji mtu fulani, unakwenda kufanya hiyo kitu, lakini wewe ujiongezi kazi yako inataka ufanye nini? Umefuata masosi wote. Tuna kazi kumtendisha tu mwanasheria. Kwanza mimi sijapata bahati ya kukutana naye. Mimi ningemwambia kafanye shughuli nyingine. Wewe ni mwanasheria wa michezo au mwanasheria wa viwanja au mwanasheria wa nini? Wa majengo? Haiwezekani.
Sasa si anafanya kazi yake.
Kazi ipi? Unaona mwanasheria yuko sahihi katika hili?
Umesikiliza majibu yake lakini.
Mwanasheria hana mashiko hapa. Hana mashiko.
Sasa kama hana mashiko angefikaje kule?
Sikiliza. Narudia kwa kusema Simba inajipotezea muda yenyewe.
Subiri sasa wafike mwisho.
Sawa. Simba si kana kwamba na kikosi kibovu. Wafike mwisho wapi? Ndio maana kuna TFF FIFA Connect. Yaani wale TFF wale.
Shauri lao
Nisikilize. Hata wakifika wapi hakuna pointi zitakapoondoka. Nisikize mimi hapa. Maana halisi ya TFF FIFA Connect ni ile system inasoma mpaka mbele na kwenda wao. Unaelewa vizuri? Jambo la Damaro limekuja kwa sababu ya kuwadanganya wanachama wasipate kadi zao halali. Mnanipata ninachosema? Leo hii wanachama wa Simba wameingia kwenye mfumo wa Damaro. Ni mambo ya kihuni kabisa. Wanapaswa kuhoji viongozi wao, si ndio? Katiba inasema nini? Damaro wa nini? Simba wana kikosi kizuri sana, lakini wanapenda kutenda mambo yasiyofaa. Mimi nawaelekeza kupanga ni kuchagua, vinginevyo ile gepu la alama tano litaongezeka.
Chuma, Ukisikiliza kama maelezo yako vizuri Wakati Young Africans misimu kadhaa mnyama kati anachukua ubingwa, Young Africans walijaribu
Yes. Ndio. Ndio. Wewe sogeza taa hapa, ambaye anaumia na maeneo yangu aondoke. Sogeza taa hiyo, sogeza taa hiyo. Lete taa hiyo.
Kachafukwa.
Lete taa, lete taa. Mimi nataka waandishi wote wa mchongo ni wachane. Lete taa hiyo.
Ndio. Wakati mnyama anaunguruma anachukua ubingwa, Young Africans alionekana kubato naye.
Lete taa. Ndio.
Hata katika mechi ambazo wanakutana wao walikuwa wanatoa ushindani, ingali walikuwa wapo katika hali nzuri. Tunaona Simba akiwa na tajiri, akiwa na kikosi hivi katika misimu hii minne ameshindwa kubato na Yanga, kwa maana akikutana kwenye mechi, lakini kubato kwa maana kumpa challenge ya kuchukua ubingwa. Ni kama kusema sasa Simba viongozi wao ni wa kizamani, nyakati zimewaacha, wafanye kama walivyofanya Young Africans.
Simba inashindwa kuleta ushindani mbele ya Yanga ambayo imetulia kwa sababu haipo kwenye slogan ya nguvu moja. Huo ndio uhalisia. Unapokuwa na slogan ya nguvu moja, maana yake utafuata sayansi ya mpira, unataka nini? Unaelewa vizuri. Leo mwana Simba hajui je, timu yake inajengwa ishabomoka, kwa sababu kuna harakati na hakuna mikakati. Kwa wana Simba wameshindwa kuibiti Yanga miaka yote hiyo, ni kwa sababu ya harakati walizokuwa nazo. Unaelewa vizuri, nguvu moja haipo. Nguvu moja unaiunganisha kwa wanachama kuwa na spiriti moja. Mwanachama akishajitambua yeye ni mwanachama na ana kadi, anakuwa na haki na uchungu wa kuipambania timu. Lakini katika hiki ambacho kipo, viongozi wanahusika kuigawanya timu. Unaelewa vizuri? Na ndio maana kuna sometimes mapito hata katokea kwa Yanga Afrika ni ngumu kuona wana Yanga wamegawanyika. Anaweza katokea uchochoroni mmoja mmoja ukaongea ujinga ujinga, hata msikilize. Kuna hivi karibuni hapa kuelekea dabi, kuna muhuni mmoja itoka zungumza mambo mengi sana. Uliona Yanga wamemjibu wakakausha. Lakini Simba ukitekenya tu Elie Mpanzu yupo kwa mkopo, hata ishapanda povu. Ana njooni waandishi, sikilizeni, toa mkataba tuonyeshe. Unaelewa vizuri? Elie Mpanzu semekana na umo wana Simba hawajui maana yake nini? Ile ni timu ya watu, wanapaswa kujua taarifa ya mchezaji wao kipenzi Nabii Elie Mpanzu. Hawaambiwi, yani mpaka wabanwe. Haiwezekani. Yanga juzi wametoa rundo la wachezaji ambao wana majeruhi. Afisa habari wa Lunyasi kasema hawa wanatafuta favoritism, wanatafuta huruma. Unaelewa vizuri? Hivi tuulizane hapo nyinyi mnaofuatilia mpira. Hamjawahi kuona Man U inaorodhesha wachezaji na majeraha? Ni kosa hilo kufanya?
Wanafanya sio kosa.
Ndio kinachowaumiza Simba sasa. Wakati wenzao wanakwenda kwenye sayansi ya mpira, wao bado wapo kwenye madogoli. Utafeli. Utafeli tu. Kwa mtu timu kuorodhesha wachezaji majeraha ni kosa.
Sio.
Kwamba wanatafuta huruma. Hivi kweli Yanga inatafuta huruma kwa timu gani nchini Tanzania? Yaani Yanga inatafuta huruma kwa timu gani? Yaani kama Simba ishajipiga mpaka imechoka.
Lakini leo Ahmed kule Arusha amesema Simba hata waamshwe usiku wa manane, Yanga Afrika hata kupata sare hawezi.
Sawa. Sasa hiyo hao ni mahaba ambayo ameyasema ya. Unaelewa vizuri? Hao ni mahaba ambayo ameyasema. Amefungwa mara ngapi? Yeye ndio afisa habari ambaye kafungwa mara nyingi na Yanga kuliko afisa habari yoyote. Kwa anatafuta huruma na yeye hapo. Atafuta nguvu watu wamuelewe. Sikilizeni, wanachama wa Arusha wanataka kadi. Nimepata taarifa hizo, wanawadanganya huko Arusha. Wanachama wa Arusha wanataka kadi za wanachama, sio maneno. Peleka kadi. Yaani kama uongozi mfumo na kugomea, unafanya nini ofisini? Siondoke. Unafanya nini ofisini? Mbona Yanga kutuambia kwamba jamani kadi zimegoma huko? Mtandao huko no signal, ulisikia? Leteni maswali na wasikiliza.
Ambokile, ile kauli ya kwamba Young Africans itachukua ushindi na mechi 5 mkononi bado ipo?
Kwa hali ninayoiona ni kwamba Simba isipokuwa makini, inaweza ikapoteza ubingwa tena.